Yes, karibu sana ndani ya The Fresh ya Chomoza Digital, ikiwa ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya sisi pamoja na wewe kukutana kupitia kipaza, wewe ukiwa unatusikiliza kwa uzuri kabisa, ili upate zile taarifa ambazo binafsi tumekutengenezea na tunataka kushare pamoja na wewe ambaye unaifuatilia Chomoza Digital. Hii ni The Fresh, mimi naitwa Evans Kazi, karibu sana. Makanisani kumekuwa na vipawa vingi sana ambavyo vipo chini ama vinalelewa na watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, mitume na manabii. Wamekuwa na vijana wengi ama wamekuwa na waumini wengi ambao Mungu amewabariki vipawa. Na miongoni kati ya vipawa ambavyo kwa sehemu kubwa ukizungumza kanisa, mchungaji, basi wanaofuata mara nyingi huwa ni waimbaji ambao wanatumika kwenye madhabahu husika ambao wanasimamiwa. Sasa kumekuwa na namna ambavyo wachungaji wanaonekana kama kutokuwapa kipaumbele hawa vijana wenye vipawa vya kuimba makanisani mwao pale tu ambapo wanakuwa wanaandaa matukio mbalimbali ambayo yanahusisha kanisa. Mfano, kanisa likiwa linaandaa tukio la mkutano, semina au washa yoyote ile, wanaenda kutumika waimbaji wengine kutoka nje, na wale waimbaji ambao wazao wa kanisa hilo mara nyingi huwa hawapewi nafasi. Sasa hii imetengeneza maswali mengi sana na watu wamekuwa wakijiuliza, au ni kwa sababu ya namna ambavyo wao wako. Nikizungumza hivi nazungumza katika hali ya pengine si maarufu, kwamba hawezi kuwa na ushawishi mkubwa kuwavutia watu. Wengine wanasema kwamba pengine hawajafika katika viwango husika vya matukio ambayo yanaandaliwa na kanisa husika. Kwa mfano, wanaandaa crusade kubwa, wanaona hadhi ya waimbaji wa ndani pengine haifai kwenda kuhudumu kwenye hiyo crusade kwa sababu ya ukubwa wake. Kwa hiyo wanahitajika waimbaji wenye viwango wakubwa ambao tayari wana majina, wana nyimbo nzuri nyingi na vitu kama hivyo. Lakini kaenda mbali zaidi wakasema hata waimbaji ambao wapo ndani ya makanisa binafsi hawapewi vipaumbele, hasa inapokuja swala la nyimbo zao pia kuwa sehemu ya nyimbo zinazoimbwa mara nyingi na hata praise team tu ya kanisani. Badala yake praise team inatumia nyimbo za waimbaji wengine ambao wako nje ya kanisa kuziimba madhabahuni. Sasa hii shida imetoka wapi? Leo kupitia Instagram ya mtumishi wa Mungu, mwimbaji mkongwe wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, Miriam Lukindwa Mauki, amehoji kuhusiana na hili jambo, na yeye binafsi alihitaji ufafanuzi wa kina kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa ni swali kwa watu wengi sana ambao wapo makanisani lakini nje ya makanisa, kuona yo, kwa nini wapo watu wanaotumika zaidi yanapokuja masuala makubwa kuliko wale ambao wako ndani. Msikilize Miriam Mauki.
Okay, nina swali. Kwa nini wachungaji wenye waimbaji makanisani mwao, mtu ni waimbaji wanaojulikana aidha wasiojulikana, wapo kwenye makanisa yao, hawawatumii wao kwenye conference zao ama wapo razi kualika waimbaji wengine kutoka nje waje waimbe pale, alafu na unakuta na praise team full songs zinatoka waimbaji kutoka nje, wakati hawa waimbaji hapo ndani wanazo nyimbo lakini haziimbwi. Hivi mnafikiri hawa waimbaji wataendelea kuwepo kanisani? Nyinyi ndio mnawasababisha watumishi wa Mungu hao waimbaji watoke nje, na wakienda kule wanakutana na mambo ya mwitu yanayofanya mavitu ya ajabu, kwa sababu nyinyi kama wazazi hamtaki kulea vipaji ambavyo Mungu ameviweka kwenye kanisa. Hivi shida ni iko wapi? Unakuta kuanzia Januari hadi Disemba waimbaji wako wa timu yako, waimbaji wako wa pale nyumbani hawajaalikwa, yani hawajapewa nafasi. Wewe unaita tu every event waimbaji kutoka nje, unaita tu waimbaji kutoka nje.
Na hawa wa kwako wanaitwa na kina nani? Eti wachungaji. Nani? Wanaitwa na kina nani hawa kwako? Kuna system ambayo mchungaji wetu ameiweka pale kanisani kwamba either ni conference ama ni ibada, special service, whatever, lazima mwimbaji wa pale ndani awepo kuimba. Achana na mambo ya praise team. Na nyinyi praise team, mbona mnaimbaga tu nyimbo za waimbaji wengine, hamuimbi nyimbo za watu zilizoandikwa na waimbaji wenu hapo kanisani? Wengine mnao kwenye praise team.
Unaona mtazamo gani kuhusiana na hili? Unadhani ipo haja ya watumishi wa Mungu, wachungaji, kutambua thamani ya vipawa wanavyovilea katika makanisa yao na kuwapa nafasi ili hizo nafasi ziendelee kuwajenga na kuwakuza wale vijana au hao watumishi wa Mungu waimbaji ambao wapo katika madhabahu zao, ili siku moja na wao wawe wanahitajika kama ambavyo wao wanawahitaji hao wengine kuja kuhudumu pamoja nao? Weka comment yako hapo chini, tuambie nini mtazamo wako kwenye comment section, alafu sisi tutasoma na kesho ni siku tutakuwa na haja nzuri kabisa ya kujibu. Lakini pia kubwa leo kwenye mitandao ya kijamii ambalo kimsingi limegusa watu wengi sana, ni kufuatia tu mwendelezo wa siku kadhaa za kumbukizi za kumwenzi mwanaharakati, mtu ambaye alikuwa anapambana kwa ajili ya haki, lakini si haki tu, kwa ajili ya misingi ya Kikristo huko nchini Marekani, aitwaye Charlie Kirk, ambaye alifariki dunia kwa kupigwa risasi na kijana mdogo mwenye umri wa miaka 22. Tukio hilo si geni, ni tukio ambalo limetokea tu hapa majuzi. Sasa Marekani kwa heshima kubwa ya huyu mwanaharakati na mtu ambaye alikuwa anapambania haki, lakini anapambania misingi ya Kikristo na imani huko nchini Marekani, kwa kutambua heshima yake kama mtu ambaye pia alipata nafasi ya kufanya kazi kwa ukaribu sana na President wa Marekani Donald Trump, wamefanya siku ya kitaifa ya kumbukizi ya kumwenzi Charlie Kirk iliyofanyika State Farm Stadium. Kuna uwanja mkubwa sana ambao ulikusanya zaidi ya watu 70,000. Sasa watu wengi walitoa speech, lakini moja kati ya speech ambayo ime make headline, imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni speech ya mke wa marehemu Charlie Kirk aitwaye Erika Kirk, ambayo imewashangaza watu wengi na kuwaacha mdomo wazi kwa namna ambavyo alionyesha ukuaji wa kama mama, kama mke, lakini ukuaji wa kiroho, lakini ukuaji wa kiimani, baada ya kutangaza hadharani kuwa amemsamehe Tyler Robinson, kijana wa miaka 22 anayehukumiwa kwa kumuua mume wake. Hii speech imewatoa watu wengi sana machozi na imegusa watu wengi sana sana sana, hasa ambao walikuwa wanafuatilia tukio zima hili la Charlie Kirk, kuanzia enzi ya uhai yake pale akiwa anafundisha, anaongea na vijana wengi, lakini baada ya kupigwa risasi, kukimbizwa hospitali na mpaka umauti umemfika na taarifa kuanza kusambaa kwenye vyombo vya habari hadi harakati za kumsaka aliyehusika na mauaji zilivyokuwa zinaendelea, watu hao wameguswa sana kwa sababu wamekuwa sehemu ya hili tukio kwa asilimia kubwa. Sasa Erika akiwa na machozi alisema, nimemsamehe, nimeomba Mungu amsamehe pia, kwa sababu hicho ndicho Kristo angefanya na ndicho Charlie angefanya. Alisisitiza kuwa jibu la chuki si chuki bali ni upendo, hata kwa maadui. Aidha, alibainisha kuwa hata muombea Robinson adhabu ya kifo, akiachia serikali kufuata utaratibu wake. Pia aliahidi kuendeleza urithi wa mumewe kupitia kazi ya Turning Point USA, shirika ambalo alilianzisha mume wake na alikuwa akifanya kazi chini yake kuhakikisha kwamba anabadilisha mitazamo ya watu wengi, hususan vijana, kuhusiana na masuala ya kiimani, kimaisha, kimaendeleo na kadhalika.
Father, forgive them, for they not know what they do.
That man, that young man, I forgive him.
Hotuba hiyo imegusa hisia za watu wengi sana, ikiweka msisitizo kuwa msamaha na upendo ndivyo silaha kuu dhidi ya giza la chuki na vurugu duniani. Moja kati ya kitu ambacho mimi nimejifunza kwa ukubwa sana kupitia speech ya mwanamama huyu ni namna ambavyo alikumbuka kuwa hata angekuwa Yesu Kristo, ambaye yeye ndiye mwalimu wetu mkuu, yeye ndiye kiongozi wetu, yeye ndiye mfano wa kuigwa kwetu, angemsamehe huyu mtu ambaye tayari amefanya kosa la kumuua mume wake. Lakini zaidi tukirifaa kauli ambazo Yesu alikuwa akizungumza, moja kati ya kauli nzuri sana ni kwamba samehe 7 mara 70. Samehe bila kuchoka, samehe bila kujali umekosewa mara ngapi. Sasa kama wafuasi wa Kristo, hii kauli ni miongoni kati ya kauli ambazo inabidi ziishi kwenye maisha yetu kila siku itwapo leo. Kwa hiyo alichokifanya mke wa Charlie Kirk, Erika Kirk, ni kuonesha kwamba namna gani yeye na mume wake walikuwa very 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 matured na walikuwa ni wanafunzi kweli kweli wa Yesu katika kufata miongozo ambayo Yesu Kristo alituachia kama kanisa, lakini katika kufata Injili inataka nini pale ambapo tunahitajika kufanya maamuzi ambayo yanaweza kuachia amani ulimwenguni ama sehemu ambapo sisi Wakristo tunatumika. Sasa mimi nataka na wewe weke comment yako hapo chini. Ingekuwa wewe ungeweza kusamehe kweli mtu ambaye anakuja kumdhuru mtu wako wa karibu ambaye ulimpenda sana, ambaye anadhuriwa bila kuumwa, bila kuteseka, bila ya sababu yoyote ile ambayo pengine iliashiria mwisho wa huyo uhai wake? Ungekuwa tayari kusamehe? Huwa unasamehe kwenye maisha yako? Una utaratibu wa kuwasamehe waliokukosea? Weka komenti yako hapo chini, tuambie kwamba ungekuwa wewe ungefanyaje, au nini umejifunza kupitia speech hii ya kwake Erika Kirk ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii na kugusa watu wengi sana ambao wamefuatilia taarifa hii ya kufa kwake mwanaharakati, mtu ambaye alipigania sana Ukristo, alipigania imani huko nchini Marekani, Charlie Kirk, ambaye kiukweli maisha yake yameacha alama kubwa sana duniani na huko nchini Marekani. Weka komenti yako hapo chini alafu tujifunze kwa pamoja. Mimi naitwa Evans Kazi. Hii ulikuwa unaisikiliza ni The Flash ya Chomoza Digital. Hakikisha una subscribe, turn on notification ili twende pamoja.